Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mambo vipi mtazamaji ambao unatazama sasa hivi live kutokea huku Mbagusti Mbagala Tanzania. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Inakuaje?
Ah, fresh.
Kiwewe.
Ndiyo, ukimwona ngedere mjini kafugwa.
Hatari hatari.
Ndiyo, hatari sana.
Hujapoa.
Nipoe kwa sababu gani? Sipoi mpaka mwisho wa siku.
Wingi wa watu unatuonyesha kwamba kuna jambo. Ni jambo gani ambalo linaendelea hapa?
Hapa tunafanya maigizo. Hapa tuna maigizo tu. Tunatengeneza kwa ajili ya mambo ya baadaye.
Kutengeneza matukio kama mnakuwa mnajaliwa na watu kiasi hiki, ile confidence ya kutengeneza inakuwepo au inatoka au ndio wanawapa vibe lenyewe kabisa la kuigiza?
Sisi inatupa vibe. Yaani ni mimi kama Mchaga Kishumundu nikiona hivi, mimi nakuwa na vibe sana. Yaani kama nimekula vitu vyangu. Oh, sili vitu, sinywi chochote mimi jamani Mchaga Kishumundu, ila napata vibe ya watu. Basi.
Nimemwona Matumaini pia.
Matumaini
Inaonekana ni jinsi ambavyo mmeshikana kwa muda mrefu na karia yenu inaonekana kama mmetoka pamoja lakini bado mmeungana. Na hii ndio inayosababisha mdumu sana kwenye game au ni kitu gani?
Hii stili kwamba tuna ile combination sound, lakini combination ya watu ama Matumaini na Kiwewe ni watu ambao waliotoka sehemu moja Kaole Sanaa Group na hatujaachana mpaka sasa hivi. Alipo Matumaini yupo Kiwewe, alipo Kiwewe yupo Matumaini. Kwa hiyo letu ni moja na wasanii huwa tunaungana ili kupeleka kitu kiende mbele. Naam.
Kufahamiana kwako wewe na Matumaini kulisababishwa na nini haswa mpaka mkaja kuwa marafiki kweli?
Ilifanani ile ilikuwa ni sanaa tu. Mimi nilijiunga Kaole mwaka 2005, Matumaini alijiunga 2003 Kaole. Kwa hiyo alivyoingia, alivyoanza yeye mimi nikafuata. Kufika pale basi viongozi wakatuona kwamba Matumaini ni comedy, Kiwewe na wewe comedy, kwa nini msiungane? Basi tukaungana tukatengeneza mchezo ambao ulikuwa unaitwa Baragumu. Kipindi kile Lei, Marehemu Kanumba, Joali, Mainda, Bimwenda. Kwa hiyo tukaungana kwa pamoja tukatengeneza hilo igizo, ndio likatusimamisha mimi na Matumaini. Niwakumbusha tu kitu kidogo ili watu wakumbuke kipindi hiko. Matumaini alikuwa house girl wa ndani, mfanyakazi wa ndani wa kike, mimi niko getini. Kwa hiyo mimi nilikuwa namtongoza Matumaini ili nipate moja na mbili, mnaelewa. Mwisho wa siku ikawa ndo combination ikaanzia pale, Kiwewe na Matumaini. Na ile tukaona kuna kipindi mpaka nika kujinyonga, kutaka kujinyonga kwenye bunda la mpapai kwa ajili ya Matumaini, nikafunga tai kwenye bunda la mpapai, nikataka kujinyonga. Matumaini anambia nikubalie, usiponikubalia. Matumaini akasema nakukubalia nusu, next week namalizia. Kwa hiyo ile ndio ilitupeleka sana mjini kwenye ile igizo la Baragumu.
Hongera sana.
Asante.
Sasa tunaona wasanii wengi ambao wanakuja kwenye game lakini hawajatokea kwenye makundi ya maigizo ambayo yalikuwa akiwajenga kama mlivyojengwa nyinyi kwenye makundi.
Amechukua kidogo simu, yupo toilet, amejirekodi, amerusha, amekuwa msanii. Kwa hiyo ile miko ya kisanaa hakuna. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watu au wasanii wajiunge kwenye makundi ya sanaa, wapate elimu ya sanaa. Kwa mfano mimi Kiwewe Mchaga Kishumundu nilishaenda Bagamoyo kusomea sanaa. Kwa hiyo na elimu ya Bagamoyo na elimu ya Kaole Sanaa Group. Watu wanashindwa kutofautisha. Kuna Kaole ya Bagamoyo ni sehemu ya utalii, lakini chuo cha Bagamoyo kinaitwa Tasuba. Tasuba Bagamoyo. Alafu kuna Kaole ya Sanaa Group ambayo ilikuwa pale Kigogo na Magomeni. Kwa hiyo vitu viwili tofauti.